Okay brother, samahani nimekuita. We ni nani wa mgonjwa
Mimi sina uhusiano wote na mgonjwa.
na ndugu zake wako wapi?
Ndugu yake ni yule dada ambaye amemwagiza dawa.
Okay, sawa. Labda unamjuaje mgonjwa huyo?
Mimi nilikuwa ni mpita njia. Na mpaka nimemleta kwa hospitali mimi nilikuwa ni mpita njia tu.
Aha, basi sasa kuna taarifa hapa ni za kusikitisha, lakini nimekuita wewe kama mwanaume, inabidi ujikaze, ujitie moyo, na pindi atakapokuja ndugu yake umwambie. Mgonjwa tuliyempokea bahati mbaya amepoteza maisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana, pole sana. Najua inasikitisha, najua inahuzunisha, lakini ndo hivyo, ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba atakapokuja huyo ndugu yake, hebu angalia namna nzuri ya ambavyo utakavyomwambia, kwa sababu wewe ni wa kiume, ndio maana nimekuita kukupa hizi taarifa.
Sawa daktari, nitajua namna ya kumpa hizi taarifa.
Pole sana, pole sana.
Vipi? Nini kinaendelea?
Hali ya mgonjwa ilibadilika. Nikatoka kwenda kumuita dokta, akaja akamwangalia akatuambia toke nje. Tumekuja kukaa hapa. Baada ya muda mfupi akaja kumuita yule kijana tuliokuja naye, kwa sijua nini kinaendelea huko ndani.
Lakini unavyoona kidogo naendelea vizuri hapo.
Sijajua kwa sasa, lakini kwa muda ambao sisi tumeenda kumuita dokta hali ilibadilika.
Vipi, mbona umetoka usemi chochote?
Kwa maelezo ya daktari, Sheikh Chagama hatunaye tena.
Kakaangu mimi amefariki.
Vipi? Mbona upo katika hali hiyo?
Yaani acha tu, sijui hata kijiji chetu tumepatwa na nini. Yaani kila kukicha lazima usikie habari ya vifo, na cha kushangaza zaidi ni vijana. Yaani kila siku vijana tunaangamia.
Kichenchede, umejisahau. Nikukumbushe tu, kila nafsi itaonja umauti. Usisikitike sana kama ndugu yangu ameshatangulia. Leo yeye, sasa hivi inaweza ikawa sisi, kesho anaweza kawa mtu mwingine. Kifo kipo kidoleni ndugu yangu. Inawezekana hata sasa hivi ukasikia mimi nimefariki. Inawezekana hata sasa hivi umetoka hapo narudi nyumbani umepatwa na umauti. Kwa hiyo usishangazwe na hilo.
Hapana, mi simzungumzii mdogo wako, hayo yalishapita na tukasahau. Hiki ninachokiongelea hapa ni tukio ambalo nimekutana nalo muda mfupi mara baada ya kufika hapa. Wakati natoka nyumbani kuelekea kutafuta futari sokoni, nikiwa njiani nikamwona mtu akiwa anaugulia, kumsogelea pale kumtazama kwa makini, kumbe ni Sheikh Chagama. Wakati nataka kuendelea kutafuta msaada ili niweze kumsaidia pale, akatokea kijana. Basi tukasaidizana na yule kijana tukampeleka mpaka hospitali tukiwa pamoja na dada yake Chagama. Lakini cha ajabu tulipofika kule hospitali, Sheikh Chagama alifariki nikiwa namuona hivi. Sikushangaa tu kufariki kwake, labda kwa sababu sikuwahi kuona mtu akiwa amefariki, lakini nilishangaa akiwa amefariki, yani kama mtu ambaye anatutazama bado ana uhai wake. Lakini hivi ninavyoongea na wewe hapa, Sheikh Chagama tuko naye tena duniani.
Huyo Sheikh Chagama unayemzungumzia ametoka muda si mrefu hapa. Tumetoka kusoma naye dua na akasema anaenda kwenye mihangaiko yake. Mbona sio muda mrefu?
Yeye kila siku amekuwa ni mtu wa kuombea watu. Mungu, Mungu mpe shufaa huko anapokwenda. Mpe subira huko anapokwenda. Msamehe dhambi zake. Shehe wetu alikuwa anatulingania dini sana. Shehe.
Dada, kuna nini kwani?
Kaka. Kaka, kifo kipo kidoleni ndugu yangu. Shashagama kaka.
Amefanyaje Shishagama?
Shashagama amefariki.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, si tuko naye pale kwenye dua jamani, tunamsomea mdogo wangu Chumvi. Sasa hivi amefariki.
Mungu wetu samehe sie.
Jamani, jamani, jamani. Wa mbili mbili, wa mbili mbili kaenda na moja kaburini. Ah.
Wazuka. Tembeza basi fegi hiyo.
Sasa mama anataka kuniambia mdogo wangu usha hujafunga eh.
Kufunga tafunga mimi mwanangu. Kufunga wafunga wachezaji wa Yanga huko kina Mzize. Ila unajua nini? Funga yangu mimi naanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi ndo nafungulia. Na kwa shamaliza funga.
Kwa hiyo mdogo wangu anataka kuniambia na wewe hujafunga kama mimi kaka, umefunga milango ya nyumba tu yani. Ila mlango wa mdomo umeuacha wazi.
Sema unajua nini tatu mbili? Hivi umesikia msiba Sheikh Chagama?
Acha utani mdogo wangu, mko serious. Mdogo wangu acha kuniletea ngonjera, mbona unaletea ndombolo? Chagama msimu kutana naye mida saa 7 naelekea msikitini mwanangu. Ah, sio kweli mdogo wangu. Hii. Wewe mbona unataka kuniletea picha picha hii? Chagama nimekutana naye nenda msikitini. Au sio bwana? Tena ilikuwa msikiti wa huko nyuma huko. Alafu dakika hizi tena kuja kuniambia eti oh Chagama amefariki. Ah, sio kweli mdogo wangu, sio kweli kabisa.
Sasa unaona huo muda unaosema wewe umemuona. Huo muda alikuwa anaelekea nyumbani kwa kina Chumvi, yani mtaani kwao kule. Alikuwa anaenda kwa ajili ya kusoma dua. Kafika kule kashasoma dua fureshi. Katika kugeuka geuka kwake kupiga misele mtaani, inasemekana akadondoka. Ile kuzima akatokea wasalamia wema, wakamchukua kampeleka mtaani kwake. Kufika mtaani kwake, sister yake akasema huyu moja kwa moja tumpeleke hospitali maana hali yake ishakuwa tete. Kwa akaingizwa zake hospitali. Huko huko ndo alipoenda kufariki.
Ah! Ngira ngira dope chewa te. Mdogo wangu, hizi santalai. Hii? Wewe hizi santalai unajua kwa ajili gani nakwambia hivyo mdogo wangu? Kwa sababu kuna siku nilikutana na Chagama akiwa na ule mzee. Lakini sio kwamba nilikutana naye kabisa face to face. Hapana. Yaani kwamba namuona yule kule yupo na yule mzee nani wanamuita mzee nani huyo? Sio mzee Kundambanda, sio yule mzee Kundambanda, sio anakaa kubondeni. Sasa kwa mbali naona kama wanaitana complain, nikasema Chagama anagombana na yule mzee amjui vizuri. Dakika za mwisho mwanangu kaja kusikia kwa mbali kwamba unajifanya sio na nini, basi utaona nitakuonyesha. Nikasema toba ya Rabbi, kimeumana. Chagama kachokoza moto, yani kauchamba moto bila kujua. Sasa mimi ninavyoona hapa kitu ambacho kimetokea, huyu mtoto kapigwa kitu kizito. Mzee Mkonoko yule mzee Kundambanda unayekwambia yani jina lake yenyewe gumu gumu kichizi yani. Dakika za mwisho huyo mzee akampiga kitu kizito. Yaani mimi najua tu dakika za mwisho akampiga kitu kizito, akamzimisha mgomba ule akalaza chini. Huo uchawi umetumika ndumba.
Sasa kwa nini umeamini moja moja kwenye uchawi?
Sio bure. Sometimes mnamsingizia tu Mungu, si unajua zile. Naweza sema oh eti kafa kwa uwezo wa Mungu, sio kweli. Mimi nimeona macho yangu hivi, macho makavu naona kabisa na tena complain. Sema yule mzee ndio ile kashindwa kuvumilia, kashindwa kukaza, ukubwa umemshinda kama kumzimisha mtoto wa watu. Si unajua?
Ona sasa ishakuwa cheche.
Cheche lumba ninavyokuambia. Sema nini? Huo msiba unazikalia.
Kwa muda ule alodondoka ule, sidhani kama atazikwa leo. Yule Tumolo, si unajua ana ndugu zake mpaka watoke Dar. Kuna yule ndugu yake mchoraji sana. Anaitwa Pashambe, nadhani unampata yule.
Je.
Ashaingiaga sana kushamba. Sasa yule pale mpaka atoke kule, waje na ndugu zake waliokuwepo huku, wachanganyike pale, msiba unaonekana unafanyika hata kesho, mishale ya saa 4 mpaka saa 7.
Nampata yule. No. Ila mimi ninavyoona hapa wakifanya haraka haraka kwa taarifa ndugu zao. Wewe, wala kuja kuzika mgomba. Si unajua zile. Inabidi wapoe. Yaani watulie wasikilizie. Sema kitu kimoja.
Kitu hichi kimoja. Oa mdogo wangu, usije ukatoka hapo kaenda kupiga tantalila tantalila nyumbani kwao eti oh, nilikaa na bazuka GB 32 zuka 32 buti kubwa, akaniambia oh, sijui Chagama kauliwa na mzee. Oya mdogo wangu, nitakufanya kitu kibaya, kwa sababu mwenyewe naelewa kitu ambacho nitakuja kufanya. Kwa kabla sija kufanya kitu kibaya, mimi nitakufanyia kitu kibaya.
Hamna familia, siwezi nikaenda kusema bwana. Mimi yenyewe mikazo zile. Muda wote nipo maskani, sasa niende kukitanga fuate nini?
Nimekuja kukufuata rafiki yangu, twende msibani.
Mimi siwezi kwenda kwenye huo msiba.
Kwa nini?
Siwezi kwenda kwenye huo msiba kwa mtu ambaye alinikataa mchana kweupe tena bila hata ya aibu. Mbona unaniita ghafla hivi? Na uso wako unaonyesha kuwa hauna nuru wala furaha.
Furaha niitolee wapi ikiwa aliyeibeba furaha yangu ndio anayeipoteza na kunifanya mimi niwe katika huzuni? Unafahamu ni kiasi gani nakupenda, na nimefanya kila njia mpaka nimeleta barua na ninasubiria majibu ya wazazi wako ili nifanye process niweze kukua uwe mke wangu wa halali. Si kana kwamba mimi sio kijana ama sina matamanio, hapana, lakini nafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema wala takrabu zina, msiusogelee uchafu. Inanipa shida mara baada ya kusikia taarifa zako kuwa unatoka na kisofa. Sasa mimi siwezi kuwa na mwanamke mzinifu. Kwa nini unazini? Kwa nini? Yaani ni muda gani huu unaoshindwa kusubiria? Mimi sina utajiri wala sina nyingi mali, nafanya nusu ya dini uwe wangu wa halali. Kwa nini wewe unanifanyia hivyo kweli?
Mimi sitoki na kisofa kama ulivyosikia. Alafu wewe unapenda sana kusikiza maneno ya watu.
Astaghfiru, astaghfiru. Basi ningekuwa nimeambiwa ama nimelisikia kwa mtu mmoja, ila ni watu zaidi ya mmoja. Na katika dini tunalifanya jambo kupitia bitahakiki wa tathbiti, kwa kuhakikisha na kuthibitisha. Kwa mfano, swala ya magharibi tunahakikisha kuwa hapa tunatakiwa kuswali mbili, tunakaa tashadul awal, kisha tunamaliza moja, zinakuwa hizo tatu. Sasa ikiwa watu wote hawa wakusingizie wewe mtu mmoja kwamba umewakosea nini au una ugomvi nao gani, mimi siamini katika hilo, lakini wewe ni mzinifu. Na sio wewe tu, ni miongoni mwa vijana wengi sasa hivi wamekuwa wamekithiri katika dhambi hizo. Mimi binafsi siwezi kuwa na mwanamke mzinifu. Ongea na wazazi wako, waambie kwamba swala la mimi kukuoa wewe nitakuwa nimeshindwa mimi. Wanasema kipendacho roho ula nyama mbichi. Sasa tumeshaisahau jikoni, hatimaye imeiva. Siwezi kukuoa tena. Yawezekana Mwenyezi Mungu hajapanga wewe uwe fungu langu. Sasa nisije nikafosi.
Sasa rafiki yangu, hapa tunazungumzia msiba, hatuzungumzii sherehe. Alafu ukiangalia kijiji chetu hiki ni kidogo sana. Ukisema usiende msibani, kila mtu atakutenga.
Moyo wangu unakataa kabisa kwenda kwenye huo msiba. Wewe nenda tu, mimi utanikuta hapa nyumbani.
Ya binadamu, na hao ndio ndugu zako wanaondoka baada ya kukusindikiza kwenye makazi yako ya milele. Man rabuka,
Allahu Rabbi,
man nabiyuka,
Muhammadin Nabii,
ma kitabuka,
wal Quran iman,
ma kibratuka,
wal Kaabati kibrat,
ma ihwanuka.
wal mu'minuna wal muslimuna kulluhum ikhwani.
Wewe ndio utakuwa rafiki yangu.
Haya, jiandae, muda wa swala unakaribia.
Sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti. Jasho linakutiririka ndo unakufa, huwezi kuamini, roho yako ndo inatoka, dunia unaiacha. Mlango ni mmoja tunaopita, hauwezi hata kukwepa, hata uwe nani we utakufa, kila kitu utakiacha. Hivi kwa nini ukuswali? Hata kuuliza malaika wako, utamomba ukaswali, ila haiwezekani, umekwisha muda wako. Kullu nafsi dhaikatul mauti, inatoka roho yako, kila nafsi itaonja umauti, utakwenda peke yako. Kwenye maisha yangu lishi peke